Naitwa Otaigo Elisha Mwita. Siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 8 tumefika kwenye ofisi ya msaidizi wa Tume ya Uchaguzi Kibamba kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi kwa ajili ya kuwakilisha chama chetu na chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Kwanza niseme ninawashukuru sana wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa CCM, lakini nawashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kunichagua, lakini pia nakishukuru chama changu kwa kuniteua na kuniona kwamba ninafaa katika nafasi hii kama mteule diwani naowakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka huu 2025. Wana Kibamba wamenipa mkopo wa imani kwangu, na imani hiyo mimi nitaenda kuilipa kwa kuwa na nidhamu ndani ya chama, lakini kuwatumikia katika shughuli zao. Na niseme kwa nia ya dhati kabisa, changamoto za Kibamba ninazijua na matarajio ya wanakibamba nayajua. Kazi iliyobaki tumalize uchaguzi 2000, uchaguzi mkuu utakaofanyika, nikaende kukitumikia chama, lakini watumikie Watanzania na wananchi wa Kibamba kwa ujumla wao. Chama cha Mapinduzi sisi tumejipanga. Chama cha Mapinduzi tuko vizuri. Chama cha Mapinduzi kimeweka jembe. Chama cha Mapinduzi kimemteua diwani wake mteule. Wana hakika kabisa nikisimama upinzani Kibamba hakuna. Lakini tuna mchuano utakuwepo. Lakini na imani kwa nguvu za Chama cha Mapinduzi, kwa uweza na kwa kazi ambayo imekwisha kufanyika chini ya awamu ya sita ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tunaenda kuiendeleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeianza na ambayo yalifanywa na awamu iliyopita. Kwa hiyo mimi naamini kwa yale yote yaliyofanyika kwa awamu ya sita na awamu nyingine tunaenda kwenda nayo mbele, mimi naenda kuongeza tu na kuendelea kufanya makubwa zaidi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama kinaaminika kwa wananchi, ni chama mama, ni chama baba katika nchi hii. Kwa tunaamini kupitia uchaguzi huu tutakapomteua mimi, nitakaposhinda katika kishindo 2025 mwezi wa 10, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kung'ara katika shughuli zake ambazo zilikwisha kuzianza. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iko wazi kwa ajili ya kuwatetea Watanzania, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maisha yaliyo bora. Lakini tunatanguliza utu, lakini tunaangalia zile kazi ambazo ziko mbele yetu zinatekelezeka. Wameniamini na mimi nasema naipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hatuogopi wapinzani, tunaingia ulingoni, tunashinda kwa kishindo. Tunashinda kwa kura za rais, kwa kura za mbunge na kura za diwani kwa kishindo.